Siku chache zimesalia kabla ya kufanyika mkutano mkubwa na wa aina yake visiwani Zanzibar wenye lengo la kukumbuka mchango wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mkutano huo wa siku mbili unatarajiwa kufanyika tarehe 5 na 6 mwezi huu wa Novemba katika hoteli ya Golden Tulip iliyoko kwenye uwanja wa ndege Zanzibar. Wageni mbalimbali wanatarajiwa kukusanyika na kuyazungumza mafunzo, elimu, nasaha na mapambano ya kiongozi huyo aliyetokea kupendwa na wengi kwa misimamo yake ya waziwazi.
Kwa hivyo tunahitaji ukombozi, ukombozi wa mawazo, tuondoe chuki katika nchi. Sote ni wamoja, Wazanzibari wote ni wamoja kabisa kabisa, na ndio tabia.
Kwa mujibu wa kamati ya muda ya Maalim Seif Foundation ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo, mada kuu katika mkutano huu wa kwanza na ambao utakuwa ukifanyika kila mwaka inasema Maalim Seif, umoja na maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania mpya. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na Ismail Jussa kwa niaba ya kamati ya muda inasema lengo la mkutano huo ni kumuenzi na kuziendeleza harakati za kiongozi huyo wa pekee ambaye alihudumia Zanzibar, Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla kwa sehemu kubwa ya maisha yake hapa duniani.
Hivi ni vyombo vya kutoa haki, na haki maana yake kila anastahiki apate haki yake. Tusiingize masuala ya siasa katika haki.
Marehemu Maalim Seif ameacha alama kubwa kwa umma na anajulikana kwa misimamo yake isiyoyumba hasa katika masuala ya demokrasia, uhuru, haki, utawala wa sheria, umoja, maridhiano, mageuzi, ustawi wa watu na maendeleo ya kiuchumi.